Mimi thamani yangu ni ngamia. Na ngamia wasiopungua au wasio chini ya 50 kwenda juu. Yaani ingekuwa ng'ombe tena hata ningesema 50, haifiki lisali moja, ashapatikana mtu wa kulipa hizo ng'ombe 30. Yaani ni watu wengi sana ambao walishatoa hizo ofa na nikawakatalia. Lakini bado kuna vitu vyangu naviangalia kwa mwanaume, sio kila mwanaume anaweza kunioa.
Biashara, lakini huwaga unapewa vitu na
Na nani?
wanaume.
Hapana, hakuna mwanaume ambaye anaweza kuchukua kitu chake. Kwa nini nichukue kitu chake? Kwa sababu gani?
Kuja kwenye engo unaona anakutakataka hivi, ukaona hebu ngoja nivute milioni 10.
Unajua ningetaka kuchukua milioni 10 za wanaume, ningechukua nyingi sana. Nyingi sana, sio moja. Lakini kwa sababu mimi najitosheleza mimi mwenyewe, wala sihitaji milioni 10 zao. Mimi nitahitaji za yule mtu ambaye atakayenioa, lakini sio mtu mwingine.
Kwa katikati bwana, kumekuwa na ndoa za ndugu zetu huo mastaa, watu maarufu, kwa huyu kaolewa, huyu kaoa. Niko na comment, baadhi ya comment watu wanakutag bwana kwamba tulikuwa na Aggy bwana anataka milioni 200 kuolewa. Sasa hebu tuleteeni, anazeeka na milioni 200 yake, wenzake wanaolewa. Nikasema tuwasogezee Aggy ili tuweze kuwapa majibu. Aha, harusi ya Hamisa bwana. Ameolewa na Aziz Ki, lakini mahari yake ndio iliyofanya nadhani watu pia wakutag sana kwenye hiyo story kwamba ng'ombe 30, nadhani pia kiasi cha fedha ambacho ni kama milioni 30 pia. Watu wakasema Aggy yuko wapi na milioni 200 yake?
Unajua, yani watu hawajui. Unajua kuolewa kwa ng'ombe sijui 30, sijui 40, sijui ngapi. Unajua hivyo ni vitu vya kizamani eh? Yaani kipindi mimi niko mdogo sana. Mashangazi zetu, baba zetu wadogo ndio walikuwa wanaolewa na ng'ombe, tena ng'ombe 50, ng'ombe 60. Kwa ng'ombe 30. Ng'ombe 30 ni kitu yani cha kizamani, alafu kitu kidogo sana. Kwa hiyo mimi ningetaka kuolewa kwa ng'ombe 30, obviously nisingekuwa hapa. Yaani ningekuwa nimeshaolewa hata miaka 4 nyuma au miaka 5 nyuma. Kwa hiyo sio level zangu ng'ombe 30, hapana. Sio.
30 ni ndogo sana kuwa mahari yake.
No, sio level zangu. Mimi level zangu maybe like anataka kunioa mimi aje na ngamia. Yes.
Zamani Aggy alisema anahitaji mahari ya shilingi milioni 200 ili mtu aweze kumuoa. Kwa hiyo tukisema labda hao kama wanyama, ni kama hivyo mtu amepewa fedha milioni 30 lakini ng'ombe 30. Wewe sasa mtu yakitajika aje na mnyama, yani kama ni hao ng'ombe sijui mbuzi, sasa ndio unaniambia unataka ngamia.
Mimi thamani yangu kuhusiana na labda masuala tuseme kwa labda ng'ombe, mbuzi, mimi thamani yangu ni ngamia. Na ngamia wasiopungua au wasio chini ya 50 kwenda juu. Sio chini ya hapo.
Ngamia sio chini ya 50.
No, sio chini ya 50.
Hapo mtu ajipange na ngamia hata 50.
Yaani zisipungue 50, zikiwa 60, 70 na kuendelea, lakini sio chini ya 50.
Hapo milioni 200 itakuwepo sasa.
No, hiyo sasa kwenye upande wa mahari hiyo nyingine, hiyo ni traditional, hiyo ya kiasili. Lakini kuna mahari ile nyingine ambayo nilipanga, iko pale pale, haipungui wala haishuki. Yeah.
Lakini mahari ya ng'ombe 30 kwako ni ya kawaida sana.
Ng'ombe yani ni vitu vya kizamani sana, miaka 10 iliyopita, mimi nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo sio level zangu, nishavuka huko.
Rahisi ukihitaji labda kwamba sasa uko tayari uolewe tu kwa idadi hiyo ya ng'ombe labda hao 30, kwamba haifiki jioni utakuwa umempata.
Yaani ingekuwa ng'ombe tena hata ningesema 50, haifiki lisali moja, ashapatikana mtu wa kulipa hizo ng'ombe 30 au ng'ombe 50. Yaani ni watu wengi sana ambao walishatoa hizo ofa na nikawakatalia. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwangu. Yeah.
Aggy ni msanii maarufu, lakini ni mtu ambaye anajiweka expensive sana. Na tunaona hawa watu maarufu ambao wanaolewa na watu maarufu wenzao. Kuna mwingine anakuambia, mimi bwana watu maarufu ama star sio vitu vyangu, pasua kichwa. Aggy, ikitokea sasa pengine hiyo ndoa bwana, ngamia hawa wapo 50, lakini pia akawa ni mtu maarufu, inawezekana pia akawa mcheza mpira kama Aziz Ki alivyoenda kwa Hamisa, au akawa msanii mwenzako, lakini ana hao
Unajua
ni msanii. Ni mtu maarufu.
upande wa maybe tuseme wachezaji mpira, mimi kwa kweli hata akiwa na hizo ngamia, hata kama ziwe 100, bado sijaona. Kwa sababu wengi kwanza hawana sura nzuri.
Yaani sura zao ziko very personal. Yeah. Yes. Kwa siwezi kuolewa na mchezaji mpira. Kwa watu maarufu still bado nawaona hawawezi kufikia level zangu. Yaani kwa watu maarufu awe mwanamuziki au mcheza mpira au yoyote, naona hawezi kufikia mahali ambayo mimi naitaka. Kwa hiyo sijaona.
Mbali na hiyo mahari unataka pia mtu handsome.
Of course, nitakaje na mtu ambaye hana sura? Haiwezekani. Nitakuwa namwangaliaje nikiwa naye? Kwa hiyo mbali na mahari, mbali na ngamia, lazima pia awe angalau na sura nzuri. Yeah.
Mcheza mpira hujamuona.
Sijaona. Yaani wote sura zao ziko very personal. Sijaona hata mmoja.
Serious.
Yeah.
Maana kuna mtu anatuangalia hapa anatuambia sasa huyu anasema hivi alafu alivyokuwa anajibebisha kwa Faisal.
Ah, okay. Asa Faisal ni mtu ambaye mimi nilivutiwa na kipaji chake alichonacho. Unajua Feitoto ni Mtanzania. Wamekuja wachezaji wengi wageni, lakini hakuna aliyeweza kufikia kipaji cha Feitoto. Ndio maana mimi nilimsupport, lakini sio kwamba nilikuwa nasema Feitoto anaweza kunioa. No, namsupport kutokana na kipaji alichonacho. Yeah, hivyo tu.
Ulikuwa unasema kwa sababu ya kumsupport.
Yeah, mimi nilikuwa namsupport Feitoto kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana. Yeah.
Katika uhalisia wa maisha hupo tayari kuolewa naye.
No, mimi sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo, lakini mimi napenda uchezaji wa Feitoto uwanjani. Basi.
Sawa bwana, mambo ni mengi sana. Wanasema mjini kuna vitu vingi sana vinaendelea. Watu maarufu sasa wanaolewa na kuoana, lakini pia wanaumbuka bwana. Wanasema maisha yenyewe watu maarufu na yote wanakugusa wewe. Tena ndo nimekumbuka. Nimeona watu wanasema kwamba hawa ndo wanasema kwamba mahali yangu milioni 200 alafu akiumwa anataka msaada wetu. Watu wanabeba story ya dada yetu Nicole ambaye amepatwa na alilomkuta ambalo sio zuri sana, lakini masuala haya ya upatu ndo ambayo yamebeba taswira na kila mtu anazungumza la kwake. Kwanza Agi, ushawahi wewe kujihusisha na haya masuala ya upatu?
Hapana. Siwezi mimi kujihusisha na upatu. Mimi naamini upatu ni umaskini. Nachezaje upatu? Yaani kwanza haiwezi ikatokea katika maisha yangu yote nikacheza upatu. Yaani sijaona mtu bilionea au tajiri, mtu anayejiweza akacheza upatu. Acheza upatu anatafuta nini? Yaani uweke hela kwa mtu tu, umpe mtu hela akuwekee. Huu ni utapeli, unajua eh? Kwa hiyo mimi siwezi kucheza upatu na haiwezi kutokea nikacheza upatu. Na watu wanaocheza upatu naona wote ni hali tu ya kimaskini na wajaa kwenye vichwa vyao, lakini huwezi kucheza upatu, haiwezekani.
Hakuna bilionea anayecheza.
Hakuna bilionea anacheza upatu, yaani dunia nzima. Ukimwona bilionea au mtu ana hela atacheza upatu, ujue huyo hana hela, anadanganya watu. Kwa hiyo hamna mtu anacheza upatu eti ana pesa au bilionea, no.
Hujawahi kucheza.
Mimi siwezi kucheza upatu. Mimi pesa zangu naweza kupeleka benki, lakini siwezi kucheza upatu. Haiwezi kutokea kwenye maisha yangu.
Ni hali ya umaskini kucheza upatu. Watu maarufu wapo wengi sana wanaocheza hiyo michezo.
Ukiona hivyo hawajajipata. Ukiona hivyo wana hali ya umaskini ndani yao inawasumbua, ndio maana wanacheza upatu. Lakini kama wangekuwa ni watu ambao wana biashara, wana pesa, wana nini, wana income nzuri, hawezi mtu kucheza upatu. Labda uwe mtu hujaelimika basi. No.
Ukielimika ndo unaweza ukacheza.
Yeah, kwa sababu utachezaje upatu wakati mtu na elimu yako, una kipato chako, una pesa zako, utachezaje upatu? Ina maana huwezi kujiwekea wewe hela mwenyewe mpaka ukampe mtu akuwekee hela. Huo ni ufinyu tu wa kimawazo ambao haiwezekani. Yeah.
Agi baby. Wanasema bwana unazeeka na milioni 200 yako. Sasa kwamba tokeo utangaze ni mwaka wa 3.
No.
Kinachokuwa mission.
Akikwamishi kwa sababu watu wapo wanakuja, na ningeamua hata masaa mawili hayafiki hapa sasa hivi ningeita press na hela ikatolewa mahali na nikaolewa. Lakini bado kuna vitu vyangu naviangalia kwa mwanaume, sio kila mwanaume anaweza kunioa. Hapana. Yeah.
Unajihisi mwaka huu au muda wote uko tayari tu kuolewa ukipata mtu mwenye hivyo vitu?
Yaani muda wowote nikipata mtu ambaye amekamilika, muda wote naolewa. Yaani anytime naolewa. Kwa hiyo watu wasifikirie kwamba mimi sijapata huyo mtu wa milioni 500, wapo. Lakini bado na vigezo vyangu vingine havijatimia kwa hao watu. Kwa hiyo akipatikana muda wote naolewa.
Wanasema oh, unataka milioni ya mahali 200 sijui ngamia 50. Wewe hapo ulipo kwanza Unamiliki nini au una nini? Watu wanasema unataka milioni 200 wakati hapo ulipo huna hata milioni 5.
Mtu anajuaje maisha yangu ya ndani? Anajuaje maisha yangu ya ndani? Mimi sio kila kitu lazima nionyeshe kwenye mitandao. Lakini ninavyomiliki vipo na mimi vinanifanya sasa, ndio maana niseme nataka mtu ambaye ana income kubwa, kwa sababu maisha yangu mimi tayari nimeshajitosheleza. Nahitaji mtu tu, sihitaji support ya mwanaume, sihitaji chochote, bali nahitaji mtu ambaye ataweza kuhudumia hata familia yangu. Yeah.
Hapo hapo kwenye kuhudumia familia yako, unahisi ukipima matumizi yako ya nyumbani ya wiki, yani ambao unaona kabisa hata ukimpata mwanaume bajeti ya wiki ya nyumbani atatakiwa aache kiasi fulani, unahisi matumizi yako ya wiki ambayo mwanaume sasa ambaye anaweza akaja huko atafakari kabisa ajiangalie ataweza kumudu, yanaweza kafika shilingi ngapi?
Kwa wiki ikiwa kama baba sasa ambaye atanioa mimi.
Kupitia matumizi yako ya sasa hivi, yani upime kupitia matumizi yako ya sasa.
Yaani nikisema kwa wiki mtu anaweza ukakimbia, wote wanaume wakakimbia kabisa, kuna sijielewi. Lakini matumizi ya siku angalau ya kwangu mimi mwenyewe kwanza kwa siku natumiaga milioni 3 kwa siku. Yaani nikiamka asubuhi mpaka jioni narudi kulala. Lakini kama nikiwa na watu wengine nimewacha nyumbani, obvious matumizi.